Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya klabu ya Simba mambo sio poa, mambo ambayo yanaendelea mbele ya mshambuliaji ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa klabu hiyo Meddie Kagere. Meddie Kagere chini ya kocha Sven van der Broek amekuwa si mchezaji ambaye amekuwa anaaminiwa mara kwa mara, jambo ambalo linamfanya siku zote awaze kuondoka ndani ya klabu hiyo. Lakini pia tukumbuke Meddie Kagere ambaye amewahi kipiga ndani ya klabu ya Mbala Heroes, Atraco, Kiyovu Sports, Mukura Victory, Police FC, SRCs, Police FC tena, Rayon Sports, KF Tirana pamoja na Gor Mahia, na sasa ndani ya klabu ya Simba ambapo amekuwa hana maelewano mazuri na kocha huyo Sven van der Broek. Tuliona kwenye mchezo wa juzi ambao ulikuwa unawakutanisha Simba dhidi ya Plateau United, na mchezo huo ulimalizika kwa kutokufungana, huku tukimshuhudia Meddie Kagere akiingia dakika ya 90, jambo ambalo kwa upande wa mashabiki wa klabu hiyo hawakulipenda hata kidogo. Lakini pia inaelezwa kuwa mshambuliaji namba 1 ndani ya kikosi cha Simba Meddie Kagere na kocha mkuu Sven van der Broek hazihivi chungu kimoja, jambo linalomfanya ajenge ushikaji na benchi. Hali hiyo inatajwa kuwa sababu ya Meddie Kagere kuweza kusepa ndani ya kikosi hicho kwa kuwa hajui hatima yake itakuwaje kwenye maisha yake ya kucheza ndani ya uwanja. Meddie Kagere amekuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, ambapo inaelezwa kuwa alipatwa majeraha kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania uliocheza uwanja wa Jamhuri Dodoma, ila aliitwa kwenye timu yake ya taifa ya Rwanda. Msimu wa 2020 2021 kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Simba ikiwa imecheza mechi mbili na kutumia dakika 180 uwanjani, nyota huyo ametumia dakika 2 pekee wakati ikishinda bao 1 dhidi ya Plateau uwanja wa New Jos huko Nigeria. Meddie Kagere aliishia benchi, huku mchezo wa pili uwanja wa Mkapa, wakati Simba ikiambulia sare ya bila kufungana, aliingia dakika ya 90 kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco na kutumia dakika 2 ndani ya uwanja. Swala hilo linatajwa kuwa sababu ya chanzo cha nyota huyo kufungua njia ya kusepa ndani ya kikosi hicho ambacho amekifungia jumla ya mabao 49 ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sven van der Broek, kocha wa Simba, amesema kuwa wachezaji wake wote wana uwezo mkubwa wa kucheza na kila mmoja ana umuhimu wake. Hivyo kwa upande wa mashabiki wasilaumu sana kutokana na kitu ambacho kinaendelea ndani ya kikosi hicho, japo ya kuto kumpanga Meddie Kagere. Lakini pia tukumbuke ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans kinahitaji zaidi mshambuliaji. Je, Meddie Kagere pale ambapo anaweza kusepa ndani ya kikosi hicho cha Simba ndani ya dirisha dogo, basi huenda miamba ya hapa nchini Dar es Salaam Africans wakamshawishi na kuweza kumsajili. Hicho ndicho kitu ambacho mashabiki wa klabu hiyo ya Simba hawapendi kitokee, na wanamwasa kocha Sven van der Broek azidi kumpa nafasi mshambuliaji huyo ambaye siku chache zilizopita amekuwa hapati nafasi mbele ya Sven van der Broek. Lakini pia jambo ambalo linaelezwa ni kwa mshambuliaji huyo pamoja na Sven van der Broek kama vile kuna mambo hayapo sawa, na ndicho kitu ambacho kinamfanya Meddie Kagere azidi kukaa bench. Kwako, kwa wewe ambaye unafuatilia taarifa hii kupitia Swahili Media, je, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya kocha Sven van der Broek pamoja na Meddie Kagere? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia wa Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.